Nikiwa Kenya nikapiga simu kwa nyumba ya jirani, nataka nijue familia yangu inaendeleaje, ndugu zangu. Popiga simu wakashangaa, upo? Nikasema nipo. Si tunajua ulishakufa. Nikasema pengine mnaongea na mzimu, lakini mimi sio mzimu, niko. Wakasema kaka yako mkubwa tumemzika jana. Nikasema nakuja. Nikatoka Kenya maeneo ya Kisii, nikasafiri. Kaka yangu mkubwa walimzika hapo Kitunda. Nikasafiri, nikafika siku ya pili yake usiku, kaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Mama aliponiona alilia sana, akanikumbatia, akaning'ang'ania, hataki kuniachia. Nasema wewe ndio ulikuwa sahihi, kama hata hawa ndugu zako wangeliokoka wasingelikufa. Akalia, kalia. Kesho yake kulipokucha, watu bado walikuwa hawajatawanyika kwenye msiba, kila mmoja ananikumbatia, kumbe uko hai, uko hai, uko hai. Leo kwenye ukoo wetu kuna wachungaji chungu mzima. Oh, haleluya! Wengine ni maaskofu, lakini kulikuwa na gharama. Wewe unatishwa na chawa, kwambia wewe, wakati mwingine wanakugombeza gombeza kwa sababu wewe ni kitoweo. Maana kuna sadaka wanatoaga katika mzunguko. Wewe unataka kutoroka, watatoa sadaka nani? Kwa hiyo wanakugombeza, wanakupigia kelele na unasikia hizo kelele. Lutu aliambiwa sigeuke nyuma, na watoto wake na mke wake waliposikia kelele hawakugeuka nyuma, lakini mkewe Lutu akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Leo machawa wanakupigia kelele, unageuka nyuma, unageuka. Ulikuwa unaendelea na uokovu, unaacha. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Bartimayo wakapiga kelele, hakujali kelele zile, akapiga kelele yake yenye mwito ndani yake. Kuna kelele zisizo na maana, kuna kelele zisizo na faida, kuna kelele za kuangusha, lakini yeye alikuwa anapiga kelele ya kuinua, kelele yenye mwito, kelele yenye msaada. Yesu akasema, simamisha msafara. Msafara ukasimama. Yaani kuna wakati nawaza nasema Magufuli alichukua pale. Na kuna watu wanasema, mabodyguard walinzi wanazuia, anasema mwacheni aje. Nikawaza huyu Magufuli aliona tu pale, aliona wapi? Pale aliona. Hayo ni mawazo yangu. Sasa Yesu akasimamisha msafara. Sasa, Bwana omba omba, kipofu huyo anapiga kelele, sema mwiteni aje. Sema mwiteni aje. Chawa wale wale, sema chawa wale wale. Sema chawa wale wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, waliokuwa wanamwambia nyamaza, wakamwendea, waambia jitie moyo, jitie moyo, inuka, Bwana mkubwa anakuita. Wale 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 wanaambia inuka, jitie moyo, Bwana mkubwa anakuita. Dakika chache zilizopita walikuwa wanamwambia nyamaza, sasa wanamwambia jitie moyo, inuka, anakuita. Sasa wanamsindikiza na kuambia hao hao wanaokuambia nyamaza, ukinyamaza wanakuambia yani ungeendelea kidogo hata sisi tungeokoka.
Tulikuwa tunakusikilizia wewe tukaona umeanguka, kumbe aya, yaani ulikuwa bado kidogo utuvute, unaanza kusema aya, lakini ukiendelea utawavua hawa. Acha kusikiliza kelele za machawa, sikiliza Mungu anataka ufanye nini. Mwite Bwana, anajua shida yako, anajua tabu yako. Yesu akasimama akamsubiri Bartimayo kipofu. Bartimayo kipofu akafika mahala pale. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sijui kama ungekuwa wewe ungesemaje? Maana Yesu alikuwa na mhasibu, alikuwa na mtunza hazina almaarufu alikuwa anaitwa Yuda. Kwa hiyo mkoba wa fedha ulikuwepo pale, mkoba wa dhahabu ulikuwepo pale. Kwa hiyo yule ombaomba angeweza kusema, Bwana nisaidie fedha, nisaidie shekeli, nisaidie dhahabu, nitauza mwenyewe. Inawezekana na Yesu alitaka aone huyu mtu amemaanisha ule. Yule kipofu akasema, Bwana nataka nipewe kuona tena. Nataka nipewe kuona tena. Afadhali mtu anayekupa mtaji kuliko anayekupa nguo ufunike uchi wako. Kesho tena utasubiri akupe nguo, lakini anayekupa mtaji kesho utaanza kununua mtumba peke yako, na mwishowe utanunua special peke yako, na mwishowe utamiliki maduka ya nguo, kwa sababu huyu kakuwezesha. Ni afadhali anayekupa mbegu kwenda kupanda kuliko anayekupa uji unywe, maana utavuna mwenyewe. Huyu Bartimayo akaona, hapa nahitaji mtaji, nikipata kuona pesa nitaitafuta mwenyewe, nitaenda shamba mwenyewe, nitafanya biashara mwenyewe, nitalima mwenyewe. Akasema nataka nipewe kuona tena. Yesu akamwambia, ona, pokea, pokea, rejeshewa macho yako. Bartimayo akaona, akaanza kumfuata Yesu. Tangia wakati ule akaanza kumfuata Yesu. Sema akaanza kumfuata Yesu. Oh, haleluya. Leo watu wengi wanaenda kutokuomba mbele za Mungu mahitaji ambayo hayana msingi. Nakwambia kama uko muujiza mkubwa kuliko miujiza yote, basi ni muujiza wa kuokoka. Hii miujiza mingine ni Mungu anaitenda, lakini si ya kudumu sana, ni ya mwili, ni ya hapa duniani, lakini muujiza wa wokovu ni wa milele na milele, maana unakupa gate pass ya kuingia mbinguni. Utakaa pamoja na Bwana milele. Machozi yako yatafutwa, tabu zako zitaondolewa. Haya mengine, miujiza mingine hii ni sawasawa unasafiri, ukifika mahala unakuta kuna samaki, unakula samaki, unakuta kuna nyama choma, nipe na mimi, nipe na mimi. Siku hizi yale madirishani hakuna, siku hizi wanapita hotelini, unaagiza pale unakula ili upate nguvu ya kusonga mbele. Hiyo ni vitu vya kawaida kawaida, lazima upokee, lakini muujiza mkubwa ni wewe kumpa Yesu maisha, ni wewe kupokea wokovu. Yule kipofu alichagua kwa wakati ule muujiza ambao ungedumu kwa muda mrefu, kwa sababu angepewa fedha, angepewa dhahabu, angepewa sadaka yoyote, bado angeendelea kuwa kipofu pale pale, bado angeendelea kuwa mhitaji pale pale, bado angeendelea kukokotwa pale pale. Lakini alipopewa kuona, kijiwe chake hakikuwepo pale tena, alibadilisha kijiwe, akawa sasa ni mhubiri wa Injili, akawa sasa ni mjasiriamali, akawa sasa ni mhubiri wa Injili. Oh, haleluya! Simama juu kwa miguu yako sasa. Simama juu kwa miguu yako sasa. Alipo Yesu Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Yesu. Wakati huo unasogea kuja hapa mbele. Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote, yote alipo Yesu, yote, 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 yote. Piga hatua yako, sogea, sogea kabisa. Yote.